Hi guys, karibuni sana kwa YouTube channel ya Mama Jimmy. Nawapenda sana, Mungu nawashukuru sana kwa kunisupport. Naona channel saiko inaenda almost 50,000 subscriber. Nawashukuru sana, asanteni sana. Sisi tuko wazima, Baba Jimmy ni mzima, watoto ni wazima, saa hii wako wanafanya shule. Baba Jimmy ameenda kazi, sasa mimi saa hii niko nyumbani, nashughulika na shughuli kawaida. Kando na hiyo, nashukuru sana, nilitoa video ya juu ya biashara nini. Kuna watu wamekuwa na advice mzuri, wengine sana wanasema juu ya niongee English nini. Nimekuwa nafikiria hiyo kitu ya English. Juu unajua watu wengi kama saa hii napata followers wengi TikTok. Unapata followers wengi wazungu wananifollow. Alafu napata Facebook, nimefungua account mpya Facebook. Na kuna wazungu wenye wananipata wengi wenye hata sijui. Wengi sana wananifollow, wananisalimia, wanasema wanapenda video zangu. Nikiposti vitu hiyo ya biashara wakiona wana like, wanasema ina look beautiful, wanasema unaishi wapi. Siwaambii mahali kwanza, lakini nasoma tu comments sijawajibu. Lakini naona kweli inafaa niongee English. Ndajaribu Mungu akipenda. Mimi ni shy kuongea English, mimi naogopa. Yaani seme sijiamini, lakini nikikuwa na watu najua sana. Kuna wazungu nikikutana nao nakuwa free sana kuongea nao, naweza ongea nao rahisi tu, iko sawa, siogopi. Most sana kitu inanisumbua ni pronunciation ya vitu, accent yangu. Ulimi inasumbua sana, lakini English niko sawa, nashukuru Mungu. Kusikia nasikia tu niko sawa. Sasa watu wananiambia juu ya English. Next video najaribu, Mungu akipenda, next video nitaka nitoe nikiongea English. Niliambia Baba Jimmy nataka kujaribu tuongee na wewe English, watu waone. Juu nataka nikianza kweli venye idea ya kuongea English sio mbaya. Mko sawa kabisa. Ndio maana niliweka hapo video sababu ya English. Watu wengine wananiambia ati hiyo biashara wacha enda ama enda shule Mama Jimmy, ama Mama Jimmy enda tu fanya ami sijui nini. Wacha nikwambie, kwa hii dunia haijalishi ni kazi gani. Unajua kitu mtu anaweza fungua biashara imlipe vizuri kuliko na ile. Unajua biashara ina count kila siku, kila siku. Mungu akisaidia tu biashara yako iende vizuri. Acha nikwambie, mimi tangu nikuwa mdogo nizaliwe, tukaishi na mama yangu, wameishi maisha ya shida hivyo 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 mpaka tukaishi, tukafika, tukalelewa mpaka vile tumefika. Na mimi nikiwa, wacha nikwambie, kuanzia grade 2, grade 3, grade 4 tuseme, mimi nilikuwa nafanya business na nilikuwa nasaidia mamangu sana, na mamangu alijua tu ni mtu wa biashara. Mimi ndio nilikuwa namsupport sana. Nitatembea, nitatoka asubuhi, ilikuwa tunauzanga mboga asubuhi, nitatoka jioni tena nirudi nitoke siku yenye si ya shule, na nilikuwa nikiingia na pesa, na hiyo wakati unajua pesa ukiingia na 1000 kwa siku, hiyo ni pesa mingi sana. Sasa nilikuwa naingianga na pesa, na hiyo kitu nilizoea, nikazoea, nikazoea mpaka hata venye nimekuwa, tuseme venye hata nimekuwa nasoma, nilikuwa napanda mboga nini, unapata najilipia mwenyewe school fees, nafanya biashara, napata naenda kwa shule, natengeneza vitu watoto nawapea, mtoto ananipea shilingi 5. So mi napenda tu kutengeneza tengeneza vitu, so si ati nikifungua kitu najua kitu nafanya na najua kitu ya mzuri. Unajua mara ya kwanza nikitaka kufungua nilikuwa natumia akili yangu, na unajua ukitumia kitu akili sio mzuri, nafaa uweke Mungu kwanza mbele. Ukiweka Mungu mbele kila kitu inakuwa sawa kabisa, na hiyo kitu imenipea imani sana, na naona ni kama Mungu atatenda kabisa kabisa kabisa. Sasa ni hatua ingine. Unajua kuna mtu aliniambia niende kusoma, wewe ungerudi shule nini. Nilikuwa natoa maoni, naambia watu mniombee, mnipee advice na mniombee. Si kusema ati, si unaona hata hiyo nashukuru Mungu nimeanza hatua ingine, at least nimekumbuka kitu kufanya kando na hiyo, lakini nashukuru Mungu sana. Mimi nawapenda sana. Kuna watu advice, ukiona comment section ni nzuri, nafikiri tu mbili tatu chache tu ndio watu wengine wanaongea different. Wa English nimefurahi juu ni kweli serious, sio uongo. Wenye wamesema juu ya English hiyo sana, nawashukuru sana.
Unajua tena style mnasema iko tu sawa kabisa. Kweli inafaa nikuwe serious na hiyo kwanza. Kwanza unajua nikianza English watu wengi, hata nilikuwa naambia Baba Jimmy sasa tunataka tukue serious. Unajua shida, kitu nimefikiria TikTok, ukitoa video za TikTok utatoa vitu za ujinga tu ndio ziende nini. Lakini nafikiria nipate nini? Nipate YouTube. Niko na YouTube already channel mbili. Nipate Facebook. Facebook ni mahali pazuri sana pa kuuza vitu pia. Niko Facebook, niko na TikTok. Ya, niko Facebook, niko na YouTube, niko nazo mbili. Niko na kwanza muni subscribe inaitwa Judith, inaitwa nini? Homemaking Craft Mama Jimmy. Niko na channel nyingine ya YouTube, tumeshapita 1000 subscriber. Pia nayo nafurahi sana sana. Hiyo channel ndio yangu special zaidi. Hata hii ni kubwa hii, lakini hii subscriber ni mingi, lakini napenda ile sana ndio yangu special. Juu naona oh, mimi kumbe ni creative, naweza fanya kitu. Sasa huwa saa zingine nazirudia kuwatch mwenyewe, naweza watch sana. Naweza watch video huko sana nikirudia karibu kila siku. Kando na hiyo, mimi maisha inafaa jaribu hatua. Alafu kuna mwingine tena inafaa ni mjibu. Kuna mwenye amesema ati mlisema mutaki utajiri. Kitu ingine sio ati lazima ungetaka kuendelea kwa maisha. Unajua kuna different ya utajiri na maendeleo. Unajua utajiri ni different. Na either unaweza pata utajiri na utumie utajiri hata kwa njia mbaya. Lazima tunahitaji kukula, bado tunahitaji. Kwa sababu useme wewe ni tajiri, wacha nikae. Mimi sitaki utajiri, wacha nikae. Utapata wapi kukula? Lazima ujiendeleshe kimaisha, utafute kitu. Si ati sijui, siwezi explain vizuri, lakini lazima utafute. Si ndio? Hata unaweza pata kazi mzuri sana, unapata pesa mingi, na si ati ulikuwa unatafuta utajiri. Kitu ingine inakuja tu, lakini hiyo sio utajiri, si ati umeelewa, si explain hapo sana, imeisha. Wenye walikuwa wanasema ami nimejibu, gani ingine nimejibu, nafikiri nimejibu jibu watu vitu mingi, iko sawa. Lakini kitu ya maana niombee. Nimesema watu wa US, comment section US. Kuna mwenye alisema anataka. Nitafanya video not leo, nafikiri kesho. Nitafanya video nikiwaonyesha hivi. Nitaonyesha sasa nikishika mwenyewe, nitafanya example ya meza, hiyo vitu nikitandika, nitaweka kwa ukuta mkiona, niwaonyeshe kila kitu. Juu kuna watu wanataka, wengine imagine, hata nafikiri mwenye amecomment ile video ni sikujibu, juu bado haijafika. Ikishafika basi nitawaonyesha kila kitu muone. Hii ni coffee na kunywa. Guys, najaribu kupunguza kilo. Naamka asubuhi niko na sukari yenye zero sugar. Sasa hii ni coffee tu plain, hakuna maziwa ndani, ni maji tu na coffee na hiyo sukari. Hata saa zingine nakunywa bila ya sukari. Na sikunywi kila siku. Saa zingine nakaa asubuhi mpaka jioni, labda nitakula matunda moja na supper nikule supper kidogo. Sasa nimejikaza ile serious. Nilikuwa tuseme kwa winter nilikuwa na 100 184.8 pounds. Sasa saa hii niko na, nimeenda kupima leo, hata nimeshtuka. Hata month moja sijui kama imeisha, niko na 165. Sasa hiyo ki minus inaweza kuwa ngapi? Nimepunguza kama karibu 20 pounds ama 20 ama zaidi ya 20. Sasa najaribu sana. Najaribu, nimekuwa, unajua winter hiyo unakaa tu kwa nyumba nini, hapo ndio nilinona na nilikuwa nakula, hakuna kutoka nje, unaishi tu hiyo baridi. Alafu unajua tena Baba Jimmy alikuwa Kenya, sasa mimi nilikuwa tu ndani ya nyumba. Sasa haina jaribu kukula, nimeavoid kabisa. Kwa month moja kama nimepunguza hiyo pounds yote, nasema kweli Mungu ni mwema. Naona example ya manguo, manguo zimekuwa kubwa. Kwanza kuna ingine hata sasa ni kubwa, hata siwezi vaa. Nawacha. Nilivaa juzi, nilitaka kuvaa jana dress ingine nikitaka kuenda kanisa, nikaona hapana. Yaani huku kwa waist mpaka imekuja hivi juu. Nikawachana nayo kabisa. Sasa najaribu sana. Nikifikisha, niko najaribu sana. Kama 165 Nilikuwa najaribu nataka nifike 150. Sasa imebaki 15 pounds. Sasa nataka kufanya kutesa, ni kutesa mwili. Nataka kufanya hivi hadi tuseme mwezi wa nane ikiisha. Nataka kuona matokeo ya mwezi wa nane ikiisha, nitakuwa na toshana aje. Nataka kuona results tu huko. Nimewahi jaribu Kenya, nilipunguza zaidi. Unajua, ikafika mahali Kenya nikawacha. Nilikuwa sikuli sana, lakini nilijaribu kuacha nikakula nini. Lakini hapa kukuja nimesema nataka nikuwe serious, nataka nikuwe serious, nataka kuacha kukula sijui nini, alafu nakula. Nataka kuacha kukula alafu nakula. Sasa kila siku imekuwa tu hivyo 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 hivyo, alafu bado tu mimi ni ule same same. Chakula nakwambia, chakula hapa inakuanga tamu. Sasa saa hii nikaamua kukuwa serious. Na kwanza wacha hiyo ndio sasa appetite ilienda kabisa. Saa hii mimi hata sinanga appetite chakula yoyote. Kitu yenye niko na appetite ni steak. Steak ukiweka hapo nitakula. Hata nikiiona tu mate inaanza kumwagika. Nikiangalia tu steak, we, hata nikikaa nawazia tu nyama. Lakini chakula ingine nimeacha sukari, nimeacha unga. Hiyo nimeachana nayo kabisa. Saa hii naenda karibu yenye niliacha tu serious, saa hii karibu ni wiki 2 na nusu nimeacha mbili ama tatu. Nimeacha sukari kabisa. Mimi sukari saa hii. Hata mikate nilikuwa saa zingine nafika lunch kama nimechoka, tutapaka peanut butter and jelly na watoto tukule. Breakfast ni hiyo kila siku. Hasa mikate hata zilikuwa zinasonga. Saa hii mikate haiendi. Hatushop mikate sana juu labda tukinunua nipike tu, saa zingine unapata napika labda vitu kwa oven na mikate nini nini. Saa hiyo nayo tena imeachwa kabisa. Sasa najaribu sana kupunguza uzito, si mchezo. Yenye ilifanya nikaanza kupunguza, unajua mimi nilikuwa naambiwa online, "Mama Jimmy umenona," sikuwa nasikia vibaya. Wengine wananiambia uko na mimba. Mimi comments, labda comments, labda i affect kwa maisha yangu, i affect na penye nitasikia nini, lakini wakati watu walikuwa wanasema nimenona, sikuwa najali. Alafu wengine walikuwa wanasema mpaka niko na mimba nini. Sasa nilikuwa nasoma hizo comments na naona tu iko sawa, najua tu, nilikuwa tu na imani, najua siku moja nitapunguza. Sikuwa najali na hizo comments sana. Alafu sasa ilikuwa, nafikiri ilikuwa mwezi wa ngapi? Nakumbuka ilikuwa tarehe 4 ndio tulienda kuangalia gari kununua. Nakumbuka ilikuwa tarehe 4 last month. Mwezi wa ngapi? Wa sita. Tulienda Baba Jimmy kutafuta magari nini, tukapitia Goodwill, nikaenda kanunua nguo, nikaenda kwa kujipima kwa mirror. Vile nilijiona tu kwa kioo, nikasema hapana, huyu si mimi. Nikasema hapana, huyu si mimi. Hii inafaa nikuwe serious. Na sikuja nikakuwa serious tu ati hivyo immediately, sasa wacha nianze kupunguza. Nilikuja nikaendelea tu kukula karibu wiki 2 sijui ngapi. Nikaanza kama karibu inaenda kuishaisha sasa mwezi wa sita ikienda kuishaisha, nikaamua, ah, hapana. Kakumbuka tu vile nilijiona, nikasema hapana. Hii hapana, hii unaweza anza magonjwa hapa ujae, alafu vile watu wanakaanga wamenona hivyo, wacha tu nijaribu nipunguze. Sasa nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana. Vitu ingine ni afya ya mwili. Nimeona tu mwili iko yaani nyepesi, nikitembea niko sawa. Nilikuwa nikianza hata kutembea kiasi unapata napumua nini. Alafu kila siku sit-ups, nilianza sit-ups. Unajua mimi hata sikuwa naweza kujiinua sit-ups muda mrefu. Sasa nilikuwa nimefanya sit-ups, sasa nafanya, nilianza na ngapi? Nilianza na 5. Nilianza sit-ups na 5. Mimi nilianza sit-ups na 5. Sasa nimeenda, mimi nilianza sit-ups na 5. Sasa nimeenda hadi ngapi? Tuseme nimeenda, nianza 5, nikienda 10, nikienda 15, sasa nafanya 60. Jana nilifanya 60 sit-ups. Fanya 60 sit-ups. Nataka kujua nitafikisha hata 200. The more mwili inaendelea kukua strong na kufanya nini? Mtu anapiga, wacha tu.